Mkurugenzi msaidizi wa utafiti na mipango, idara ya menejimenti na maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Bashiru Taratibu, amesema bado juhudi za serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo zinapaswa kuungwa mkono na wananchi wote wanaoishi mipakani kwa kuhakikisha kanuni na maelekezo yanayotolewa na serikali yanafuatwa.
Kama watu wetu hususan watu wa afya wakielekezwa vizuri taratibu za kufuata ili kuweza kuhakikisha kuwa ugonjwa huo ukiingia kwa bahati mbaya, na tuombe Mungu usiingie, basi watakuwa na uwezo na utayari wa kukabiliana nao na kuhakikisha kuwa hausambai kwingine.
Kwa sababu hapa Kigoma utakuta tuna mwingiliano wa kibiashara, wa kindugu, wageni wanatutembelea majumbani kwetu. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kama wananchi, kama familia, kuhakikisha kwamba unapotembelewa na mgeni ambaye ametoka DRC ambako ugonjwa ndio upo, au wewe mwenyewe kama ulikuwa DRC na ukaanza kuonyesha dalili, lazima uende kwenye kituo cha karibu na kwa ajili ya uchunguzi.
Mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Daktari Pocha Wote amesema mkoa wa Kigoma unakabiliwa na changamoto kubwa ya kuwa na hatari ya maambukizi hasa kutokana na kuwepo kwa njia nyingi ambazo sio rasmi zinazotumiwa na baadhi ya wananchi kutoka nchi jirani.
Na eneo kubwa hili la mpaka ni eneo ambalo lina mwingiliano mkubwa sana. Watu wengi wanatoka Kongo kuingia upande wa Kigoma kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kutokana na hiyo, inatuweka kwenye hali riski kubwa sana ya uwezekano mkubwa wa kupata mgonjwa.
Kwa sisi kama mkoa na nchi kwa ujumla, inabidi kuwa makini sana, kwa sababu tuko kwenye eneo hatari. Lakini kama mnavyofahamu kwamba serikali imejizatiti kupambana na ugonjwa huu.
Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji wameiomba serikali kuongeza ulinzi wa mipakani pamoja na huduma za kiafya ili kusaidia kudhibiti uwezekano wa kuingia kwa ugonjwa wa Ebola.
Mpakani kule nafikiri kuna baadhi ya watu wanacheza ni madili tu, yoyote tu aingie tu kiholela, basi ili mradi yeye kaishapata hela ya kununua mboga, biashara inakuwa imekwisha. Labda waweke kitu ambacho kinaitwa vipimo, kila anayeingia mgeni ukuwepo na vipimo maalum vya kuwapima ya kwamba wameathirika ima hawajaathirika.